Manara TV hapa niko na shabiki wa Simba ambaye kajichora. Kwanza kabisa pole sana kwa matokeo.
Nashukuru sana, nashukuru. Nashukuru tumemaliza mchezo salama. Kwa hiyo nashukuru.
Mmesema tunabeba na imekuwa tofauti, hamjabeba.
Sawa, hatujabeba kweli matokeo. Najua unavyoenda kupambana, huwezi kusema unaenda kupigwa. Au mwanaume anaga kauli hizo. Mwanaume lazima useme naenda kushinda. Ndo mwanaume alivyo, naenda kupambana, naenda kushinda. Ndo kauli. Sasa mwisho tumepambana, mwisho wa siku matokeo kama ulivyoyaona. Lakini haya matokeo yalikuwa ya maelekezo.
Kwa nini ya maelekezo?
Unaona kabisa refa anachezesha mpira kwa maelekezo yani. Sema sisi tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Yote kwa yote niwaombe mashabiki wenzangu, bado safari ndefu. Kuna mashindano yako mbele yetu. Kuna mashindano ya NBC, kuna CRDB. Kwa hiyo tuwaombe kwamba wachezaji, mashabiki wenzangu niwaombe kwamba tuwape nguvu wachezaji wetu pamoja na viongozi, tushikamane wote kwa pamoja ili tuweze kuisongesha Simba yetu. Tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipofikia. Tumetoka timu zilikuwa zaidi ya 64. Tumebakia timu mbili mpaka kufikia hatua finali. Tumepambana, tumefika, tumepata nafasi ya pili, sio kitu kidogo. Kwa hiyo lazima tushukuru kile tulichokipata. Yote kwa yote tushikamane ili Simba yetu iweze kusonga mbele. Sisi bado tutabakia kwa bora. Hakuna wa kupinga. Huu ni mchezo, mchezo na matokeo. Kwenye finali kuna matokeo mawili tu, kufungwa na kushinda. Basi.
Okay, labda kwa maana hiyo sasa unadhani kutoka kwa Yusuf Kagoma kulifanya nini leo hii kuwa dhaifu?
Haya ni pengo kubwa sana la Kagoma. Kwa sababu hata mechi ya kwanza kafanya kazi kubwa sana vile vile. Kwa maelekezo yalitoka kwamba Kagoma akitoka shughuli imeisha. Na mwenyewe umeona ametoka Kagoma timu imekatika, imepoteana. Kwa sisi tunashukuru kwamba hakuna jambo, hakuna mambo mengi ya kuzungumza. Jambo la msingi ni kushukuru kwamba tumemaliza mchezo msalama, wachezaji hakuna alipata majeraha, vitu vingine vinafuatia. Tuangalie michezo inayokuja mbele yetu. Tuna mchezo tarehe 28, tarehe 31 na Singida tena mara mbili, tarehe 28 na tarehe 31. Kwa haina haja ya kulumbana. Huu ndio mpira. Kama walikuwa na maelekezo, tunashukuru Mungu tumemaliza mchezo salama. Tuache na maelekezo yao. Kwa sababu refa huyu huyu ndio aliwaua ndugu zetu Young African Modern Taarabu, aliwaua kule South. Huyu huyu. Umenielewa? Young African Modern Taarabu, refa huyu aliwaua.
Ni Young Africans au
Modern Taarabu wanaitwa Young African Modern Taarabu aka wale ni wagawa utamu kwenye kundi lao, ndio walikuwa nafasi ya chini.
hiyo Modern Taarabu umeongeza?
Alafu vile vile unajua sasa hivi mashabiki wa Yanga kama ulijui ni kama wananchi wa Kenya. Yaani kelele kelele zao kwa viongozi wa TFF pamoja na bodi ya ligi ni kama wale watu wa Kenya wale wanaopiga piga kelele rais wetu. Sisi tunaomba wabadilike bwana, mpira haihitaji maneno. Sisi tunashukuru Mungu tumepambana, tulipofikia ndo hapa. Vitu vingine visiwepo kwenye mpira. Yaani mpira lazima ukubali kwamba tumeshinda. Sisi tumekubali, tumepambana, tumeshindwa. Tulichokipata ndio kila tulichojua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kukataa, hatuwezi kuwatupa wachezaji wetu. Bado tutaendelea kushikamana na Simba yetu pamoja na viongozi pamoja na wachezaji.
Okay.
Hamna jambo lingine zaidi ya hili. Ni kushikamana tu ili Simba yetu iweze kusonga mbele zaidi ya hapa. Na imani tutafanikiwa, lengo letu litatimia tu. Sio leo wala kesho, lakini Mungu atatujalia. Tushikamane tu.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.